Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe hapo kwenye alama nyekundu, please subscribe, like na ucomment chini kabisa kwenye comment section. Leo nimekuja na mada inaitwa limbwata la mkaa. Shoga upo? Limbwata la mkaa babu kubwa leo shoga. Limbwata la mkaa linafanya kazi gani? Ni kwa ajili ya kazi gani? Kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utajua maajabu ya limbwata la mkaa katika mahusiano yako, mapenzi, mazingira yanayokuzunguka, hata pia watu wengine, sio pia katika mapenzi peke yake. Vifaa ambavyo unatakiwa kuwa navyo: tafuta mkaa wako kama huu wa kwangu, tafuta chumvi ya mawe kama hii, tafuta maji ambayo yamelala kama haya, yani maji ambayo uliyalaza katika ndoo kama umefunika, kwa hiyo kesho yake sasa ile ndo utumie haya maji yako. Jinsi ya kufanya, kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni unaenda mlangoni kwako, yani mlango wa kutokea nje kwako. Ukishafika pale katika mlango, kama umefungwa, hakikisha unafungua mlango wako vizuri kabisa. Ufungue kabisa mpaka mwisho, yani pale unapoishia. Alafu unachotakiwa kufanya, unaweka katikati maji yako, katikati ya mlango wako kama hivi ya kwangu ambako hapa nimeyaweka, unayaona hayo hapo. Tunachukua kwanza chumvi ya mawe, hii hapa chumvi yangu ya mawe, unachota kiasi kidogo sana kama hii hapa unaweka, lakini unaweka huku unaongea na kusema nasafisha, naweka chumvi hii kwa ajili ya kusafisha mwili wangu uwe mzuri, nipendwe na kila mtu yoyote anayeniona anipende. Hata kama una mwanamume unamtaja, kama una biashara pia unaitaja. Ukimaliza hapo, unachukua mkaa wako huu hapa, umeona mkaa? Hakikisha huu mkaa uwe tayari una moto, yani mkaa ambao umewaka moto, uko kwenye moto, yani kwenye moto wake. Kwa hiyo ukiwa umewaka moto, utachukua sio kwa mkono, utachukua kwa kutumia kitu, alafu utasema labda kama mpenzi wako amekununia, yani unasema hivi, na kuzima na kufifisha moyo wako, usikasirike tena na wala usinunie. Kuanzia sasa hivi upoe kama jinsi moto huu utakavyokuwa umepoa katika maji yako. Kwa hiyo hata ukija kwangu usiwe na kelele wala usiwe nini. Pia unaweza ukasema kwa wale ambao kwa jamii inayokuzunguka, unasema labda naweka kwa sababu nawafifisha watu nafsi zao, wasinifuatilie, wasinifanyie ubaya, wasiniloge, wasifanyie hivi na hivi. Unaichukua hii hapa mkaa wako ambao una moto, unauchukua unaweka, utafanya cha. Ukishafanya hivyo cha, utakuwa unaishiria, unaisha kabisa, utakuwa wa baridi na maji yako yatabadilika rangi kwa sababu ya huu moto wako. Ukimaliza hapo sasa, usirudi ndani, unatoka nje moja kwa moja, unaenda unajimwagia tu maji yako peke yake. Kwa wale ambao mnataka tu, amtaki kama hujagombana na mpenzi wako, hakikisha unaenda kuyoga maji kama maji yenyewe pasipo kuweka mkaa wako. Ila kama ambao wewe umegombana au kuna watu wabaya wanakufuatilia maisha yako, wanataka kufanya kitu kibaya, unawafifisha nafsi zao ili wasikufanyie ubaya wowote ule, wasikufuatilie, wakuchukulie kawaida tu kama watu wengine, yani usione wivu, wasikuonee wivu sana. Kwa hiyo ndio unaweka mkaa. Ila kama wewe hauna matatizo yoyote, unataka tu kusafisha nyota yako, hakikisha unaweka tu chumvi ya mawe kama nilivyoweka, unawekea mlangoni, maji lazima yawe kama nilivyosema, unaenda unaoga nje. Chonde chonde, hamna kuogea bafuni wala hamna kuogea chooni, ila unaweza kuogea ndani kwako katika beseni, alafu ukaenda kuyamwaga maji yako nje taratibu. Alafu tafuta kanga ambayo kanga yenyewe isiyo kanga nyeusi, iwe kanga ambayo ina rangi zingine, labda nyeupe, rangi gani, kwa ajili ya kuogea dawa yako. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.